Sawa, vizuri. Nimependa kuna kitu watu walikuwa wamegusisha leo wakati inatoka itiza ya harusi ya Hamisa Mobetto. I don't know kama ni harusi au ni siku ya kutolewa mahari na mchezaji wa Yanga Aziz Ki. Kuna watu walikuwa wamecomment pale, baada ya kuona comment yako pale watu walikuwa washaunganisha dot kusema itakuwa maybe Garab ndo official MC wa hii harusi ya taifa sasa tunapoelekea, kwa sababu tu ya comment yako. Pengine unaweza kushare story na watu kwamba wanachokizania kwamba utakuwa MC ni kweli ama will comment for the love.
Ah, hii ya Misa Key 2025. Of course, umeona kwa kuna tarehe zimetoka, ile tarehe ya celebration. Of course, mimi ndo nita host. Yeah.
Tarehe 15.
No, ile ya tarehe 19 ile ya mwisho. Basi kuna zinaanza ndoa, inaanza ndoa, alafu kuna mambo hapo ya kinyumbani nyumbani, zote ni matukio kuelekea the big day. Kwa hiyo ile big day ile ya mwisho, the grand finale, nipo pale.
Sio taifa.
So niko pale kusherehesha harusi ya, itakuwa ni wedding reception actually, ya Hamisa pamoja na Aziz Ki. So hii ni exclusive unaondoka nayo bro. Yeah, na pengine unaweza kutokea kwa sababu tuna ratiba, watanijuza anytime kwa sababu nataka nijue details kuelekea the event kama wateja wengine wanapokuja. Kwa hiyo usije ukashangaa hicho kitu chukaa atakalia Aziz Ki, Hamisa yuko hapa, tunapanga jambo letu.
Na kwa sababu brother Garab ameishi vizuri na media, hatutaweza kuwarekodi wateja wake wakati wanaingia, lakini nafikiri angekuwa msanii mwingine, angekuwa MC mwingine hapa tungavizia. By the way, moja sifa ambayo unao ni privacy ambayo unayo ya usiri ambao unao kwa wateja wako. Watu wengi huwa wanapenda moja sifa ambayo nimesikia. Unafikiri umeini wapi? Kwa sababu interview zako nyingi waga wa DC, anishawaga kuna biharusi fulani na fulani itokee kile hichi na hichi na hichi, waga uongei. Unafikiri umeini wapi wewe?
Narudi pale pale kwenye ethics za kazi. Unajua kila kazi ina maadili yake, ina jinsi ambavyo inatakiwa iende kulingana na kazi jinsi ilivyo. Nilizungumzia swala la uaminifu. Kwa hiyo kwenye kutunza siri za mteja pia ndo uaminifu pia unapoingia hapo. Umeona? Kwa hiyo mteja akija akikaa hapo anakuwa anakupa stories labda za familia. Sawa, eh? Familia iko 1 2 3 1 2 3. Kwa hiyo hata unavyokwenda kuhost wewe unakuwa ni kama sehemu ya familia kujua ili kuweza kukava baadhi ya magaps na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo zile nilikuwa ni siri za kambi kati ya mimi na client wangu, you see. Kwa hiyo hata hii nimesema kwamba nitakopo MC kwa sababu umeniuliza na ni kitu ambacho tayari kila mtu anajua kwamba kuna harusi, lakini mimi harusi nilishaambiwa before siku nyingi kabla watu hata hawajajua, you see. Hata harusi ya Jux pia nilishikuwa nafahamu kwamba inakuja siku nyingi, you see, yes, kabla tu, of course na niko booked tayari pia.
Kwenye harusi ya Priscilla na Jux.
Of course, yes. And guess what? Tunaenda Nigeria.
Noma sana. Basi tuko proud na wewe, MC wetu anaenda kutamba Nigeria. Na mimi Azizi na Hamisi wakija hapa kwa sababu unakuwa tayari ni counselor anasema, right? Unakuwa MC unakuwa kama mwanasaikolojia fulani. Kuna changamoto ambayo Aziz Ki anapitia kipindi hichi kwenye career yake ya mpira, kwamba amedrop kwa sababu ya Hamisa na nini. Ukiwa kama MC wa iko kitu utaenda kumpa ule moyo, kwa sababu unatujua Bongo takwimu zikati zimetoka moja nchi ambazo zinatumia sana social networks duniani. Kwa upande wa Afrika tumeongoza sisi. Kwa nafikiri kuna namna watu tutaenda kuzungumza naye kwa yale ambayo anaendelea katika mitandao ya kijamii, atakuwa mwenyewe pia anajua.
Kwanza nafikiri mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa na inakwenda kuwa kitu kikubwa hapa nchini ni kwa sababu pia yeye mwenyewe yuko smart ama yuko stable upstairs. Sawa, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi na pengine asingefikia hatua hii ambayo amefikia. Kwa hiyo sio ni kama mimi na kitu ambacho nakwenda kumbadilisha mentality yake, kwa sababu ndio ipo kwenye mahusiano, anataka anaingia kwenye mahusiano ya ndoa, lakini anajua kabisa kwamba ana kazi ambayo anatakiwa ifanye, ana career ambayo anatakiwa kuiprotect, si ndio? Kwa hiyo mimi akija hapa kiukweli inakuwa ni issue za kuzungumza kuhusiana na kuelekea kwenye shughuli, the big day, like how ana suppose ku act, how ana suppose ku behave akiwa ukumbini, how anatakiwa vile zile vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike, like moments ambazo tunatakiwa tuzicreate kwa pamoja, ndio hicho kitu ambacho tunakwenda kudiscuss, sawa eh? Akitoka pale maisha yake yanatakiwa kuendelea, you see, kwa sababu bado kutakuwa kuna watu kwenye timu yake, kuna watu wengi tu ambao wapo kwa ajili ya kumwandaa kisaikolojia hata yeye Hamisa mwenyewe, you see. Kwa hiyo mimi nakopo nipo kwenye upande wa kwenda kwenye jambo letu lile, tusherehekee siku hiyo, na nafikiri tukiwa na moment nzuri tukasherehekea, watu wakafurahi, kusiwe na makando kando, itazidi pia kumpa Ile hamasa ya kwenye kazi yake ambayo anakwenda kuifanya, sababu atakuwa na moment nzuri ambayo ilikuwepo, kwa hiyo inazidi kumspeed up kuona ana perform vizuri akiwa pia uwanjani.
Unafikiri wakati mwingine hawa watu wakiwa wana umaarufu fulani ndio maana attack zinakuwa ni kubwa sana, right?
Of course umaarufu ni kama gunia la misumari. Wakati mwingine unatakiwa uwe tayari tu kupokea kila kitu ambacho kinakuja. You see, watu wanakuwa wanakuzungumzia vile ambavyo wanakuona lakini hawakujui kwa ndani. You see, kwa mfano mimi nili siku ilivyotokea issue ya Good Luck, kuna kitu nilikipost na nafikiri watu wengi walikipenda ambacho alikizungumza yeye mwenyewe Good Luck. Umeona kwamba mimi bwana, mambo yangu niulize mimi mwenyewe, kwa sababu hata hao ambao wanakuambia kuhusu mimi pia wanataka wasikie kutoka kwangu. Umeshaona, kwa sababu hajui kinachoendelea. Kwa hiyo umaarufu unaendelea kuwepo kwa umaarufu, kila mtu anakujaji vile ambavyo anafikiria, kila mtu ana comment. Kwa hiyo wewe unaobeba tu ile gunia la misumari unaondoka nalo, lakini sasa unatakiwa uwe very strong, sawa, kupokea hayo yote positive na negative, sawa, yanavyokuja kwako sasa uzidi kuchuja, lakini yakujenge. Kuna msemo unasema kwamba what doesn't kill you makes you stronger. Kile ambacho hakikuui, hakikuondoi uhai wako, kinakufanya unakuwa bora zaidi. Kwa hiyo wewe ukishajua nafasi yako kama wewe ni mtu maarufu, sawa, kinakuja kitu kinakuattack, kinaweza kukuumiza. Hicho hicho pia unaweza kutumia kama kikakujenga, labda ukijiandaa kwa kile labda shambulio kubwa linalokuja baadaye zaidi. You see, so unatakiwa ujipange wewe kama mtu maarufu kwenye engo hiyo, lakini pia uwe smart unavyoplay karata zako.
Okay. Sawa. So we kama MC utaingia. Najua kuna kazi ngumu kwa sababu yule jamaa bwana ni Burkinabo. Watoto wenyewe usio wanaita Burkinabo. Sijui kwenye sound usifanye research, maana sifa moja hapo ni zile intro zako. Ungekuwa msanii tungesema una intro. Garibu na intro fulani hivi, waga na nyimbo fulani hivi. Ulikumizi kichwa kwenye nyimbo za kwao, maybe anza kataka nyimbo za kwao kwa sababu ni Burkina Faso.
Sasa hiyo ndio maana wakija kukaa hapo sasa ndio napewa vitu vyote hivyo. Yaani mzigo ananipa bwana, papo hizi ndo ngoma zetu tuzicheza hizi hapa. Nachukua naishi nazo. Lakini pia hata jinsi ya kuhandle audience yake ambayo inakuja. Unajua anazungumza Kifaransa, alafu mimi I'm not that good kwenye Kifaransa. Yes, siko vizuri kivyo kwenye Kifaransa, lakini
Hilo najua, maana sifa ni mtaalamu wa lugha nilishakwambia.
kwenye salamu zitakuwepo, bila shaka salamu za hapa na pale, lakini labda itakuwepo Kiingereza kingi na Kiswahili pia ndio vitakwenda zaidi hapo. Yes, kwa hiyo wao wenyewe watakuwa na watu wao watakuwepo, kama kuna Kifaransa pale ambacho Kiingereza kina I mean Kiswahili hakipiti, unaweza wakatafsiriana, lakini kwenye Kiingereza nafikiri asilimia kubwa itakuwepo ina catch up kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea. Yeah.
Sisi tunakutakia la kheri. Tunasubiri jambo la Jux pia na jambo nini. Wamechukua meza na wao kwenye jambo letu la 14.
Bahati mbaya Jux pia ana event siku hiyo, siku tarehe 14. Hiyo wiki iko busy sana. Yes, Jux ana
Hao ambao kesho yao na jambo. Maana
ambao kesho wana jambo. Sasa nafikiri wataconfirm wakija, kwa sababu walikuwa bado wana settle farm, na aliniambia msa siku kutoka kuna mechi siku hiyo, nafikiri anacheza sijui tarehe 14, I don't know. Kwa hiyo kama kutoka kuna mechi na mambo yao atakuwa amekaa vizuri, si ajabu ukaona kuna red carpet. Yes, anytime.
Okay.
Yes.
So wabaki kwa strong, wavumilie tu maneno yanaendelea basi. Kikubwa jambo likamilike, au si?
That's it.
Sawa, tumalize na hili hapa la mwisho kwa MC Garabi. Ile inaitwaje? Ile class ya kufundisha watu ile. Nafikiri hujafanya muda mrefu kama sikosei.
Yeah, nilifanya mwaka jana na kila mwaka naifanya once a year, naifanya mara moja. So it's a once a year program na naona watu wengi sana wanaulizia kiukweli. Nikishamalizana na jambo hata hivyo watu wananicheck sana. Ilikuwa either nifanye Januari au March. So Januari nilisafiri kwa nje ya nchi, nimerudi na nimerudi niko na Gada Valentine. Sawa. Kwa namalizana na Gada Valentine mwezi wa tatu kwa sababu ni low season, mifungo inaingia hapo. Mwezi mtukufu kwa Kwaresma, kwa hiyo kunakuwa ni low season kidogo. Kwa hiyo napata time hata ya kumfundisha mtu ABCs alafu na kufanya mentorship. Kwa hiyo wale ambao wanasubiri upskill program inakuja, is coming up this March, wajiandae, waendelee kufuatilia kwenye platform zangu za digital. Ikiwezekana wapini kabisa ili mzigo unapotoka papo wawe wa kwanza, sababu always pia na limit number ya watu ili kuweza ku accommodate wale ambao wanaingia na kuhudumia kila vile ambavyo inahitajika. So wakae standby. Inakuja.
Moja ya kitu ambacho, sorry na kaza la mwisho zaidi, moja ya kitu ambacho kipo ni kwamba huwaga unawaambia vijana kwamba be you, usiwe Garabi, kwa sababu nimeona ma MC wengi wanakuwa kama Garabi, hawakui wao. Maybe na hiyo swali langu naomba kipengele cha B tu, ulishawahi kusikia story ya MC mwenzako amekusnitch ukuzungumza kitu tofauti and then ukakua ukimwona ukacheka naye tu fresh?
Yes, ni nyingi tu unazisikia.
Maneno ni mengi, unajua eh? Na yale yale tu kwamba maneno hayaui, na kama hayaniui yanazidi kunijenga. You see, na wakati mwingine naweza kaleta maneno ikawa labda ni kweli ama sio kweli. You see, wewe tu unajua umesimama wapi kwenye msimamo wako, umesimama wapi kwenye kazi yako, si ndio? Kwa hiyo hayo yanayosikika yanaweza yasikunani. Ndio kama nilivyokuambia, unajua lazima ufanye kitu kimoja, na sio kila mtu akawa anakupenda na sio wote akawa anakuchukia. Na ukiona kila mtu anakupenda ujue kuna shida pia. Yes, lazima kidogo upate vipingamizi vitakujenga. Ukiona kila mtu anakupenda, we sio kweli. Jiangalie, kuna sehemu unakuwa unafeli. You see? Lakini ukiona zinakuja kwamba kuna negative na positive, useme yes. Hapo sasa you are on the right track. Go for it. So,
Na watu kufanana na wewe maybe wanafunzi kutamani kwa nini wanapita mle mle Gara B then anapofungua shughuli.
yes, ndio vile mimi huwa nawaambiaga always, do what you gotta do and be what you gotta be. Yani be you, sawa eh? Yes, kwa sababu mwisho siku kutengeneza sababu ya kwa nini tusimchukue Gara B, tumchukue MC Kasamalu. Sawa, kwa sababu MC Kasamalu ana touch zake fulani. Sasa usimchukue MC Kasamalu kwa sababu amemkosa Gara B. Sio, unanielewa? Sasa hiyo ukishajua hiyo tayari moja kwa moja unaweza kujitengeneza wewe kama wewe. Mimi nimeshakupa ABCs za kazi, si ndio? Sasa wewe ndio uende sasa ujitafute kwenye hizi ABCs, unatokaje wewe kama wewe? Kuna sio wote ambao unamkopi Gara B, kuna wengine ukiangalia kabisa unaona kabisa huyu ni yeye. Sawa, kuna jinsi ambavyo anaingia. Na hicho ndio kitu ambacho nakipenda kukiona kwenye industry, na industry inakuwa. Kwa hiyo inakuwa kuna watu wengi, kuna Gara B, kuna nani, kuna nani, kuna nani, kuna nani, unajua wote tupo kwenye industry na wote tunafanya vizuri. Kila mtu akiwa na test yake. You see, ndio hiyo nakwambia, do what you gotta do and be what you gotta what? Be.
Okay. Sawa. Nilikuwa naomba niulize hichi. Tulikuwa tunaona sintofahamu kwenye mitandao kati yako wewe na mmoja ya watu ambao watakuwepo kwenye event yako, Asma, kwamba brother nakuheshimu, tubaki kuheshimiana, sitaki nikuvunjie heshima. Hatukujua nini behind kilikuwa nini. And then tukaja kuona kwamba mpo kwenye radio fulani hivi mlienda kuja na nini. Ile comment ilizua sintofahamu kwa sababu watu hawajamzoea Gara B kwenye hayo mambo. Others utakomment kwa mtu kwa kucheka, utani nini, umemaliza. So hatujui kuona sekeseke lako lolote lile. Kulikuwa kuna shida gani? Kwa sababu ilikuwa ni sintofahamu kubwa sana kwa watu.
Well, actually mimi nilimapproach Asma kwa ajili ya kumpa kazi. Kwa ajili ya kumpa kazi na tukawa tumekubaliana, na alini surprise akasema kuna kitu nitakifanya, so you don't get surprise. Kitu gani? You see? So mimi nilikuwa sijui, akasema kuonyesha tu kwamba kuna kitu kinakuja between mimi na wewe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa surprise kama watu wengine. Kwa hiyo ilivyotoka lile ndo nikamcheki. Ndo nini ndo hilo unaniambia? Na akaniambia ndo hiyo. Kwa hiyo ni kutengeneza tu attention na nini. That's why like a day later ikaonekana kabisa kwamba anafanya promo kuhusiana na event na yupo kwenye posters zangu na yupo akishirikiana vizuri na Eliud pia kutengeneza content kuonyesha kwamba kuna jambo linakuja kwenye Gara Valentine. Ni binti ambaye ana kipaji sana na nikaona kabisa na kila sababu ya kuwepo kwenye platform yangu hii, na hiyo ndo njia ambayo aliona labda anataka ingie kwa ajili ya kuchangamsha fans wake. Yes, yeah, lakini so that's it.
Sababu ilikuwa inazua gumzo, mbona Gara B ameoa na familia yake nini? Wabongo kila mtu kwa amejumuisha kitu chake cha habari. So na kwa bahati nzuri hatukupata pia kujibu hiyo kitu. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kuchangamsha kwa upande wake kwamba mimi nipo kwenye hii.
Of course ilikuwa ni stunt na nafikiri watu wengi wali catch up. Naona mpaka kuna baadhi ya media pia walipost post ya kwamba kuna kitu gani kimetokea, wengine wakisema kwamba oh, nimempiga mistari afa akanipiga chini na nini, you see. So ilikuwa ni stunt na nafikiri ilienda. Kwangu mimi haikuwa na effect yoyote.
Shemeji kushtuka mara ya kwanza.
Nilimwandaa kisaikolojia bwana, sio kaona kuna kitu hapa huyu binti alishaniambia atakifanya, kwa hiyo usishtuke. Yeah, kwa hiyo naye ndio maana alipita akacheka tu.
Okay.
Yeah.
Mimi nakushukuru sana my brother MC Gara B.
Nashukuru sana ese, karibu sana, wasalimie Lokoma TV, usalimie na Madam Johari.
Sawa.
Yeah.